Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hapa. Tunazungumzia swala zima la show ya Diamond Platnumz huko Ureno katika tamasha la Afro Nation. Huyu sasa ni ABIKUBANGA, naye pia amekuja na ya kwake, amezungumza mazito kweli kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anakosoa kuhusiana na show ambayo ameifanya Diamond Platnumz. Katika video iliyopita tumezungumza the way ambavyo Mr Pimbi alivyoianalyze au alivyoizungumzia show ya Diamond Platnumz, lakini pia ABIKUBANGA naye pia amekuwa ni moja kati ya wadau ambao wametia comments zao kuhusiana na show hiyo hiyo ya Diamond Platnumz huko Ureno, jambo ambalo leo limetrend tokea asubuhi na mapema baada ya Diamond kuonekana kwamba amepanda stejini mapema tu mchana, jua kali alikuwa akiperform, alafu ni kitu ambacho kimesababisha aonekane kwamba ni msanii wa kawaida, yani kwamba huko nje wanamchukulia poa, wakati ukizingatia ni kwamba Diamond ni msanii ambaye sasa hivi hapa Afrika ana hit song kubwa tu Komasava, na tumeona the way ambavyo ilivyofanya vizuri kimataifa. Tumeona mpaka Chris Brown amecheza, French Montana amerespond, wakina Swae Lee, Jason Derulo. Lakini kitendo cha Diamond kuenda tena katika Afro Nation alafu akaenda kuperform mchana, alafu watu walikuwa hata hawajajaa, ndo kwanza watu wanaanza kuingia. Unajua wasanii ambao wanaperform mchana ni wale wasanii hata katika matamasha hapa Tanzania unakuta ni vijana tu wale wa freestyle na nini. Katika tamasha kama la Wasafi Festival huaga unakuta kuna wasanii wa kawaida wanaperform mchana, alafu wale wasanii wakubwa wanakuja kuperform usiku akiwemo na Diamond. Lakini kwa huku nje pia kitendo hii issue ni inaeleweka ratiba inavyokuaga. Sasa kitendo cha Diamond kupanda kuperform mchana imeonekana kwamba ni jambo la kwamba wamemchukulia poa, amegaragaza brand bwana, kwa sababu ukiangalia bwana Diamond sasa hivi anatamba na ngoma kali tu Komasava, alafu imekuwaje bwana ameenda kuperform mchana like this. So ni issue ambayo wadau wengi sana wameitumia, hususan mashabiki wa Harmonize. Sasa wakina ABIKUBANGA, kama ilivyopita tumemzungumzia Mr Pimbi the way ambavyo ameitumia hii point kumsema Diamond, lakini pia ABIKUBANGA naye pia amefanya the same thing kwamba Diamond ameperform mchana alafu watu walikuwa wachache, yani ameingia kama vile msanii wale wa kusafisha njia, alafu wasanii wakubwa wataperform usiku katika tamasha kama hili. Alafu wamesema pia kuhusiana na issue ya kwamba kama wanasemaga kwamba Diamond kazi yake, yani Diamond ile ngoma yake imeenda, imekuwaje wakati anaperform watu walikuwa hawana hata habari, wanamshangaa na vitu vingine kama hivyo. So ABIKUBANGA bwana amekuja ameposti hapa katika ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno mazito kidogo. Umeona bwana, moja kati ya vitu ambavyo amevifanya, kwanza kabisa ameposti video ya kipindi ambapo Omah Lay ana perform. Omah Lay bwana ameperform usiku, watu walikuwa ni wengi sana, show ilikuwa ina mob ya watu huko Afro Nation, Ureno huko katika stage hiyo hiyo ambayo Diamond aliperform. Umeona bwana, watu walikuwa ni wengi tofauti na mchana Diamond wakati anaperform watu ni wachache. So ABIKUBANGA amesema kwamba bwana anasema kwamba wa Nigeria hawamuwezi. Huyu ni Omah Lay tu, na tunajua kabisa of course Omah Lay bwana ni msanii mdogo sana kwa Diamond. Japokuwa of course ana hit song kadhaa, lakini still kwa Diamond Omah Lay ni msanii mdogo sana. Ameanza game juzi. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa ABIKUBANGA anakuambia kwamba wanasema kwamba anasemaga of course Diamond waga anasemaga kwamba wa Nigeria hawamuwezi. Sasa huyu ni Omah Lay. Kwa mujibu hapa wa ABIKUBANGA anasema kwamba anasemaga kwamba wa Nigeria hawamuwezi, huyu ni Omah Lay tu, na kaimba usiku na vibe lote, yeye kaimba saa 8 mchana, alafu utasikia kwamba Komasava imeenda. Umeona bwana, hayo ndo maneno ya ABIKUBANGA. Lakini pia ameposti video ya Diamond wakati ana perform watu walivyokuwa wachache, akaandika bwana, jana nimekesha natafuta picha iliyopigwa kwa mashabiki maana nilikuwa na mshuti yeye, ilikuwa ina mshuti yeye tu, kumbe hali ndio kama hii mnayoiona. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau kwa wanakuambia kwamba Diamond bwana wakati ana perform watu walikuwa wachache, mashabiki, watu hawana time, watu wanaendelea na mambo mengine, jua linawapiga. Umeona bwana, tofauti na wasanii wenzio wa Nigeria bwana, wamepewa nafasi ya kuperform usiku kama wasanii wakubwa. Umeona? Kwa hiyo ni kitendo ambacho kweli hata mimi mwenyewe pia sijapenda. Umeona? Kwa nini msanii mkubwa kama Diamond ameenda kuperform nje? Na tunajua sio kwamba ni sio msanii wa kinyonge. Umeona? Yani Diamond ni msanii ambaye sasa hivi ana hit song Komasava. Imekuwaje amekubali kuperform mchana kama underground? Umeona bwana, huu ni uzembe. Yani ni direct.
Yaani huu ni uzembe, nimekuwaje management imekubali msanii wao kugaragaza brand like this? Umeona bwana? Haya, huyu hapa anaitwa, watu hapa wamekuja kuweka comment zao. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba huyu hapa anaitwa Rajab Twa, anasema kwamba ukweli sisi bado tuna safari ndefu sana kwenye mziki, ila Diamond anatujaza tu mashabiki ili aonekane ni mkubwa, kumbe yeye akienda tu huko Afro Nation anadhalilika. Da, haya bwana, ukubwa uko wapi sasa? Mtu kama Rayvanny hatumwangalii kwa jicho la tatu, ila anafanya makubwa sana. Yeah, of course. Rayvanny ye show bwana amepiga usiku mzee. Japokuwa ilikuwa ni show ya watu wengi, lakini Rayvanny hawezi akakubali kuperform mchana kama underground. Umeona bwana? Rayvanny yuko Albania, apiga show usiku, watu wamejaa, kafanya show, watu wamekuwa na vibe, mambo mengine yanaendelea. Sasa kitendo cha Diamond kufanya show mchana alafu watoto wadogo akina Omah Lay wanakuja kuperform usiku na vibe la umati kama huu, ni jambo ambalo kweli inabidi Diamond sometime awe anasusa hizi show. Sio anafanya bwana. Atia aibu. Okay, huyu hapa William amekuja amecomment akisema kwamba bro, wanapojidanganya na anajidanganya sana na mashabiki zake. Komasava wimbo gani? Mpaka sasa hivi hajaposti video yoyote. Mimi ninaona aibu kabisa. Mondi ana ukubwa gani sasa? Msanii anapiga show mchana. Atuambie kama ni msanii wa mchangani. Wakina kwa Omah Lay yani haingii hata nusu. Alafu anatokea mchambuzi wa Bongo Flava anaanza kusifia ujinga. Shida ni kwamba tumeshazoea kudanganywa. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Joseph Rokudo anasema bwana hii ni hatari. Uwanja mmoja, stage ni moja, ila naona picha mbili tofauti. Alafu utasikia Chris Brown amecheza Komasava. Mbona hivi wanaposti kila kona? Umeona bwana? Mbona hivi hawaposti kila kona? Umeona? So ni issue ambayo kiukweli imewadisappoint wa Bongo wengi sana kuona msanii wao namba moja hapa Bongo alafu anafanya show mchana. Kama vile the way ambavyo huku Bongo huwaga wanafanyaga show wale wasanii fulani hivi wa kawaida. Maana huku Bongo bwana kiukweli huwaga ukiona msanii anapanda stejini mchana unajua kabisa kwamba ni wasanii wale chipukizi wa freestyle, umeona, ndo wanapandaga mchana. Sasa inakuwaje Diamond anaenda kukubali kupanda mchana like this? So ni jambo la kusikitisha kidogo. Au vipi bwana? Na hii sio sound check kwa sababu tunaona kwamba hii ndio ilikuwa tarehe ambayo ilikuwa imepangwa yeye kuperform. Tunaona kwamba nyuma stage ilikuwa tayari imeshawashwa taa, mashabiki ndo hawa, watu ndo wanaingia na security. Sound check hainaga ma security kama hivi. Alafu pia ma videographer wa Diamond walikuwa wako very active, wanafanya kazi. Umeona bwana? Kwa hiyo ngoja tuone labda wenyewe watapost official video ya hii performance kama kweli wana uwezo wa kuicover. Sidhani by the way, lakini wanaweza wakafanya jambo mambo yakaenda. So ukiwa kama mdau unazungumziaje issue ya performance ya Diamond na the way ambavyo watu walivyo respond na kitendo kwa ujumla, kwa nini Diamond amepandishwa mchana? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.